Rejelea utahini, lakini haswa masuala ambayo tumewaandalia leo yatakuwa yanashughulikia haswa ploti, maudhui, alafu vile vile mbinu za uandishi. Kwa hivyo kuna maswali mawili ambayo tutakuwa tunashughulikia hivi leo.
Vizuri.
Ploti, kuna swala la toni, kisha vile vile kuna maudhui, na mwisho kabisa kutakuwa na mbinu za uandishi. Kwa hivyo mwanafunzi aketi ange haswa na kidato cha tatu na cha nne, tusafiri nao mpaka mwisho wa tamati.
Vizuri.
Naam.
Nafasi ni yako sasa mwalimu.
Naam. Wiki jana tulikuwa na karatasi fulani ambayo tulitahini na tukapitia karatasi ile kwa undani sana, tukaelekeza wanafunzi baadhi ya vipengele ambavyo watahini huwa wanawapatia mara nyingi na zinawatatiza ama zinawaletea matatizo, lakini leo hii vile vile tumewaandalia maswali mengine. Kwa hivyo kawaida karatasi ya tatu huwa ni sehemu ya tamthilia, kuna ushairi, kuna fasihi simulizi, kisha kuna riwaya. Kwa hivyo leo hii tunazingatia ile sehemu ya riwaya. Kwa hivyo riwaya isipokuja swala la lazima, ikija swali la pili, tatu, nne kuendelea, basi kutakuwa na maswali mangapi? Mawili. Lakini unaambiwa jibu swali moja kutoka katika hiyo sehemu.
Aha.
Lakini sisi hapa kwa sababu tunawaelekeza wanafunzi, tutapitia yale maswali yote. Kwa hivyo mwelekezi wetu akiwa tayari atakuwa anatupatia mfano wa swali ambalo tunafaa turejelee leo, kwa sababu tushapitia mtiririko wa kitabu, tumepitia maudhui, tumepitia naona amewajibika. Kwa hivyo mtazamaji, ukiangalia kwenye kiwambo chako, huo ni mfano wa swali ambalo huwa linatahiniwa katika sehemu hii. Kwa hivyo tumetaka wanafunzi waelewe, kwa sababu wakati mwingine tunazungumza mambo mengi lakini mwanafunzi haelewi haswa ni nini tunarejelea. Kwa hivyo ukiangalia pale sehemu ya ba, labda pande juu kidogo tuone hiyo ba vizuri ndio wanafunzi waelewe. Naam. Huwa utahini ni hivyo. Kwa hivyo sehemu ya ba si sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza huwa ni sehemu ya a. Kwa hivyo swali ikija sehemu ya a, iwapo riwaya Nguu za Jadi itakuja sehemu ya a, basi swali litakuwa la lazima. Kwa hivyo utaona pale juu umeandika lazima na ni swali moja. Lakini ikija kama sehemu ya ba au cha, maswali yatakuwa mawili. Kwa hivyo utahini ni kama unavyoona sehemu ya ba riwaya Profesa Clara Momanyi, Nguu za Jadi, jibu swali la pili au la tatu. Kwa hivyo kama ni mtihani utachagua aidha utashughulikia swali la pili au swali la tatu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwanafunzi anafaa afanye uamuzi wa busara, asichukue lile swali ambalo hawezi akalielewa. Lakini katika muktadha huu, kwa sababu tunakunoa, tutapitia maswali yote. Kwa hivyo tutaanza swali la pili. Yapimeni maneno ya Mbugulu hata kama tuna ushahidi huu. Yapimeni maneno ya Mbugulu hata kama tuna ushahidi huu. Tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Kwa hivyo ukiwa makini uangalie sehemu. Swali la kwanza linasema kwamba eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la ba linasema bainisha toni inayojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Swali la cha linasema tambua mbinu moja ya lugha iliyotumiwa katika dondoo hili. Alafu mwisho kabisa umeambiwa onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Kwa hivyo ukiangalia swali la kama da kwa mfano, hilo swali halijakuja moja kwa moja. Hamna swali ambalo lipo pale moja kwa moja, lakini swali hilo linataini. Linasema kwamba onyesha jinsi ambavyo akina panya walinyimwa haki na akina paka. Sisi wote Maliba, unajua paka na panya huwa hawaelewani kabisa.
Kabisa, kivyovyote vile.
Hawaelewani kabisa. Sasa mara nyingi utapata kwamba panya ananyimwa haki. Panya hawezi akawa na usemi mbele ya paka hata siku moja.
Ukweli.
Iwapo hata kama paka ndiye mwenye makosa, panya siku zote anahukumiwa tu. Kwa hivyo tutaangalia kwamba kauli hiyo inajaribu kumaanisha nini, kwamba haki hii ambayo anarejelea iwapi. Sasa ukiwa ulisoma Nguu za Jadi, ukiangalia ukurasa wa 92 kama sijakosea, dondoo hili limetolewa katika ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12 kuna wakati mhusika Mangwasha alienda katika afisi ya Chifu Mshabaha akachukua stakabadhi fulani ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba nchi ya Matuo katika haswa eneo la Matango linataka kuteuliwa na nani? Serikali ya mzee Akunda, serikali ya Mtemi Lesulia. Na alikuwa anatumia mkewe ambaye alikuwa anananzia, na kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Mbwashu, mwanamke fulani, ili wachukue ardhi ile wafanye nini? Wafanye biashara pale, wajenge jengo fulani pale. Kwa hivyo alipopata hizi stakabadhi, nakumbuka wakati huu walikuwa wakimbizi, kwa hivyo walikuwa wanaishi katika mahema fulani ambayo alikuwa amejengwa pale. Sasa alipopata stakabadhi hizi alikimbia katika hema yake usiku. Katika hema lake lile usiku akamuita yule jamaa ambaye alikuwa anampinga huyu Mtemi Lesulia katika siasa ambaye alikuwa anaitwa Lonare. Akamuita Lonare. Lonare hakuja peke yake, alikuja na jamaa fulani anaitwa Sagura, na wakiwa pale na Mbugulu pia alikuwepo. Akaanza kuwapatia taarifa hizi za stakabadhi ambazo alizipata. Aliyesoma hizi stakabadhi hakuwa yeye. Yeye alizipata stakabadhi akapitia ndio, lakini akazikabidhi kwa Lonare. Kwa hivyo Lonare akiwa na hizo stakabadhi akaanza kuzisoma na akazisoma mpaka mwisho. Alipomaliza kusoma, swala likajitokeza kwamba tuchukue hatua, tuende mahakamani. Na ndio mhusika fulani mmoja akasema kwamba hata kama tuna ushahidi tusiwe na haraka. Na akawa amewauliza kwamba tangu lini, labda mwelekezi arudishe swali ndiposa wanafunzi waelewe kitu ambacho tunarejelea. Akauliza, yapimeni maneno ya Mbugulu. Alisema hata kama tuna ushahidi huu, ushahidi ambao unarejea sasa ni zile stakabadhi alizoletewa.
Aha.
Tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Kwa hivyo swali ambalo tunarejelea pale, muktadha wa dondoo. Wakati tunaleta muktadha wa dondoo tulikuwa tumeelekeza alama ni 4, kwa hivyo hoja ni 4. Kwa hivyo jambo la kwanza tuambie nani amesema. Kwa hivyo jambo la kwanza useme ni nani amesema. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mangwasha. Mangwasha mwenyewe aliyeleta hizi stakabadhi alikuwa anasema, kwa sababu si alizisoma. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mangwasha.
Ndio sasa kujibu swali.
Na naam, sasa tunajibu swali sasa.
Aha.
Swali hoja ya kwanza Kirumi unaandika, tuko sehemu ya kwanza muktadha wa dondoo. Utasema haya ni maneno ya Mangwasha. Pili, Mangwasha. Kwa sababu tunaelekea sasa pale tuseme kwamba alikuwa anaambia nani? Mangwasha alikuwa akiwaambia Lonare na Sagura. Mbona tusitaje kwamba alikuwa anamwambia Mbugulu na Mbugulu alikuwa pale? Kwa sababu Mbugulu ndiye amesema ile kauli. Mbugulu amesema kwamba tusiwe na haraka. Na ndio maana amesema yapimeni.
Hata kama tuna ushahidi.
Ndio, tusiwe na haraka. Kwa sababu unajua ushahidi unaweza ukaibiwa pia. Ulisikia hapa Kenya hata ushahidi unapotea.
Ukweli.
Hata kama ushahidi wa mtu mwenyewe anaweza akapotea tu. Na unajua kesi haifanyi kazi na ile tunaita logic katika Kiingereza. Ukienda kotini toa ushahidi. Hata kama sisi wote tunajua kwamba hili swala la hivi, bila ushahidi kotini kesi haipo. Kwa hivyo akawa amesema kwamba yapimeni hayo maneno. Kwa hivyo hayo maneno ni maneno ya Mangwasha. Mangwasha anamwambia Lonare na Sagura. Kisha jambo la tatu tuambie wao watu wako wapi? Walikuwa wapi? Kwa hivyo nasema kwamba Sagura, Lonare na Mbugulu, kwa sababu walikuwa wangapi? Wanne. Sagura, Lonare, Mbugulu na huyo Mangwasha mwenyewe walikuwa hemani kwa Mangwasha. Kumbuka watu wanaishi kwenye mahema kwa sababu walikuwa wamefurushwa, makazi yao yakachomwa, lakini wakarudi pale wakapiga kambi na wakaletewa msaada wa hema. Kwa hivyo watu wote ambao wanaishi katika eneo hili la Matango wapo kwenye mahema. Kwa hivyo hema ambalo tunarejelea sasa ni hema lake Mangwasha. Kwa hivyo wote walikuwa wamejumuika kwa hema lake Mangwasha. Kwa hivyo Lonare, Sagura, Mbugulu na Mangwasha wapo katika hema lake Mangwasha usiku. Alafu tatu sasa, nne kunradhi, kiini haswa ni nini? Hii ni baada ya Mangwasha kumuita, kwa sababu Mangwasha alimuita. Alipopata stakabadhi aliwaita waje, ndiposa wapatie. Kwa hivyo unatuambia haswa ni nini kilikuwa kinatokea, the bone of contention. Walikuwa wanazungumzia nini haswa? Ama ni kitu gani kimewazingira katika wakati huu? Mbona wapo pale kwenye hema? Mangwasha, hii ni baada ya Mangwasha kupata stakabadhi na nyaraka zinazoonyesha kuwa nchi ardhi ya Matango inafaa kuteuliwa na kina nani? Mbugulu, akundadhi, Nanzia pamoja na nani? Na Mbwashu. Alafu unasema kwamba Mangwasha alikuwa amemuita Lonare na wenzake akina Sagura ili awaonyeshe stakabadhi hizo. Utapata alama zako ngapi? 4.
4.
Naam.
Mwalimu, pale pale ukijibu tu hivi ambavyo umejibu hivyo, mwanafunzi akijibu hivyo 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 ulivyojibu hivyo, hakuna vile mwalimu yule mtahini anavyoweza kukata mwanafunzi alama hata kama ni nusu alama.
Naam. Sisi fasihi sisi hatukati watu alama.
Aha.
Tunasema hata baadhi ya vitu vingine tuangalie.
Aha.
Almradi umefuata sheria za fasihi kwamba idhibati itolewe, usipeane uongo. Sisi hatupendi kitu ambacho hatupendi ni uongo.
Uongo.
Kwamba unazunguka tu unasema maneno yako.
Mtu anaandika mambo mengi.
Sisi tunataka hoja, hatutaki uongo.
Aha.
Hata ukiwa na shida ikawa kwamba kauli yako haijafuata sarufi, Lakini hoja yako ipo sawa na umetoa idhibati kwenye kitabu, hujatoa ile tunaita rumors katika Kiingereza, tutakupatia alama zako 4.
Aha.
Shida sisi, shida yangu na shida yetu sisi watahini wa karatasi ya tatu na wewe mwanafunzi ni wapo hutatupatia ukweli na utaandika vitu ambavyo havieleweki.
Aha. Amwendi na ukweli, amwendi na uongo.
Tunaenda na ukweli. Uongo sisi hapana. Uongo tafuta sehemu nyingine ya kupeleka.
Mwanafunzi ameandika mambo mengi na kumbe aha.
Hamna kitu amezungumza. Tunasema katika Kiingereza be brief, lakini ulenge pale ambapo unafaa kulenga. Usiende ukapiga piga sehemu nyingine ambayo haileti mshiko. Tuzungumzia swala ambalo tunarejelea. Na ndio maana tunasema kwamba lazima usome kitabu. Usiposoma kitabu haya maswala yatakurusha.
Hawezi jibu.
Hauwezi ukajibu. Naam, labda swali la ngapi? La pili, kwa sababu kuna maswali manne pale kama sijakosea. Swali la pili lilikuwa linarejelea bainisha toni inayojitokeza katika dondoo hili. Alama 2. Kwa hivyo alama 4 zile tumemaliza.
Tumemaliza.
Toni, kumbuka wanataka toni kutokana na nini? Yapime maneno ya Mbugulu. Sasa toni inatokana na namna ambavyo neno linasemwa ama maneno yanasemwa. Kisha vile vile ujumbe. Ni ujumbe kwenye sehemu fulani itaamua toni ambayo utatumia. Wajua, iwapo unataka kumrai mwanadada aolewe na wewe, akubali uchumba wako na awe mke wako, kuna namna ambavyo utazungumza. Hauwezi ukaenda ukamwambia mwanadada, kuja hapa, mimi naitwa Mwalimu Witkins na mimi ni mwalimu, hiyo unajua, nataka nikuoe. Haiwezekani. Lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo ukienda utazungumza moja kwa moja, kwa sababu ni ujumbe upi unapitisha.
Ya ukweli.
Ukiwa unamwasi mtoto wako, wewe ni mzazi, utamwambia na kuonya kuhusu mienendo mibaya. Hauwezi ukaanza kumwambia na kuonya wacha. Lazima uwe na toni ambayo ina kashifu, inaonya. Iwapo unashauri pia, lazima utoe toni ya kushauri.
Aha.
Iwapo upo kwenye mahaba, lazima toni ambayo inatumika iwe toni ya mapenzi. Iwapo umechukizwa au umekerwa, toni iwe ya chuki. Onyesha chuki. Kwa hivyo ujumbe unaopitishwa utakuelekeza mwanafunzi ujue toni ni ipi. Kwa mfano pale kuna mtu alidakia akasema tuna stakabadhi tuende kotini. Lakini huyu mtu akaona mwingine, huyu akaona hapana, na mwenye anaona ni Mangwasha. Mangwasha Mbugulu kunradhi, akaona hapana, tunaharakisha, tuwe makini.
Hata kama tuna ushahidi.
Naam, tuwe makini. Na huyu mwingine akadakia na kusema kwamba anasema ukweli, yapimeni maneno ya Mbugulu. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anamwambia yapimeni anajaribu kuwaonya, kwa sababu anawaambia yapimeni haya maneno. Tangu lini panya akashinda kesi katika baraza la paka? Kwa hivyo ni onyo alikuwa anapeana. Kwa hivyo toni pale ni toni ya kuonya. Kwa hivyo jibu mwafaka utaandika toni ya kuonya, kisha eleza ama peana idhibati. Idhibati nini imefanya haswa ukasema ni toni ya kuonya. Chukua tu sehemu pale katika swali ambalo linajaribu kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anasema yapimeni maneno. Kwa hivyo ukiwa umefanya hivyo pale katika muktadha huu, basi utakuwa umejibu swali. Kwa hivyo utaandika tu pale toni ya kuonya, kisha uweke kistari kifupi na mbele yake useme kwamba Mangwasha anawaonya Sagilu na Sagura kupima maneno ya Mbugulu, kwani ushahidi peke yake ama ushahidi tu hautoshi.
Aha.
Wawe makini, kwa sababu wanafanya kazi na nani? Na serikali. Wajua sisi sasa hivi tunavyozungumza, tunasema kwamba kuna ile tunaita separation of powers katika Kiingereza. Wanasema kwamba ukiangalia sehemu tatu zote za serikali, mahakama, bunge na serikali kuu, zote hazifanyi kazi kama kitu kimoja, kwamba kila mmoja wao ana nafasi yake kwenye katiba na sheria. Sasa wanasema kwamba katika nchi ya Matuo hilo halikuwepo. Mtemi Lesulia alikuwa anaongoza na mkono wa chuma, kauli zake zilichukuliwa kama sheria. Kwa hivyo hata ukienda kwenye mahakama una ushahidi, kumbuka unaenda kwenye ushahidi ambao unapeana kwa serikali, kwa sababu unashtaki serikali,
Ambapo si rahisi kufaulu.
si rahisi. Ndio maana akasema kwamba ushahidi hautoshi.
Aha.
Unaweza kuwa na ushahidi ukapeleka, lakini mwisho wa siku hamna kitu.
Alikuwa anamaanisha nini muyapime maneno ya yule bingwa?
Yule bingwa alikuwa ametoa kauli tayari, stakabadhi zipo.
Aha.
Yule bingwa kuna mtu pale ambaye ni Lonare alisema kwamba kazi imeisha, kilichosalia sasa ni kwenda wapi? Kotini. Lakini yule bingwa mwingine ambaye tunarejelea Mbugulu akasema hapana, Hatuwezi enda kotini, tusiwe na haraka kwenda kotini kwa sababu tunakumbuka tunazungumzia watu wazito kwenye serikali.
Mm.
Kwa hivyo tuwe na subra, tujipange, tutafute wakili na tufanye kesi iwe nzito kwanza.
Aha. Aha.
Na huyu sasa akawa anamuunga mkono, ndio akawa anasema yapimeni. Kwa hivyo alikuwa anadokeza tu akiongeza kwa yale ambayo Mbugulu alikuwa amesema kwamba yapimeni maneno ya Mbugulu.
Aha.
Na ndio alete ile kauli nzuri akasema tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la nini la paka. Kwa hivyo alikuwa anataka kuambia watu kwamba ninamuunga mkono alichosema Mbugulu kwamba tusiwe na haraka.
Kwa hivyo pale mwanafunzi anastahili kuandika pale ni toni ya kuonya, alafu pia apigie kastari, kisha ayatoe moja kwa moja maneno pale kitabuni.
Naam. Naam. Naam, ambayo inaonyesha kwamba ile toni hata ukiisoma inaonya.
Aha.
Naam.
Alama mbili atakuwa amezichukua.
Atakuwa amemaliza alama mbili.
Aha. Vizuri. Hizo zitakuwa sita.
Sita tumemaliza.
Mm.
Tunaenda.
Aha.
Swali ambalo linafuata mwelekezi atufai pale.
Mm.
Na mara nyingi pia tambua mbinu moja ya lugha iliyotumika katika dondoo.
Aha.
Mbinu moja. Sasa swali kama hilo limekufunga, unataka mbinu moja.
Aha.
Wakati mwingine labda nimwambie mwanafunzi alama zikiwa mbili kama hapo, na waambie tutaamua mbinu. Hajasema moja. Na mbinu zipo zaidi ya moja. Andika mbinu zote. Kwa sababu maakizi yanaweza kuwa anasema kwamba zozote mbili zidisha na moja, mbili. Lakini wewe uliandika moja, utakuwa umepoteza alama moja. Lakini kama umefungwa kama pale kwamba tambua mbinu moja ya kimtindo, basi hiyo iko sawa. Utaandika mbinu moja, mwisho wa siku utafanya nini? Utapata alama.
Lakini mwalimu pale pia nikuulize, alama ni mbili na mbinu zimo pale, zipo pale zaidi ya mbinu mbili, utaandika zote
Naam. Sasa ukisema moja unaandika moja.
na wasiposema sasa yale wazi,
Kuna maswali wazi na kuna maswali fungi. Yale wazi andika yote. Kwa sababu
hata kama alama ni mbili.
waweza kuwa nataka tu alama kila moja yazo na kueleza ni alama moja. Sasa huwezi ukalifumbia macho.
Aha. Aha.
Lakini iwapo wamekufunga kwamba tambua mbinu moja, hiyo una uhakika ukitambua hiyo mbinu utapewa tu alama mbili kwa sababu wamesema moja.
Ah.
Swali limekufunga moja, lakini usipofungwa na swali usifanye hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo mbinu za lugha ambazo zipo pale, labda turudishiwe dondoo ndio tuelewe, but pale kuna yapimeni maneno ya Mbugulu.
Aha.
Tangu lini paka yapimeni maneno ya Mbugulu, hata kama kuna ushahidi, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka?
Mm.
Unaona hiyo sehemu ya pili, hata ukiona mtu akikuuliza, unajua unashtuka, huwezi ukajibu. Tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Ni swali ambalo halitaki jibu. Kwa hivyo kuna swali balagha na unaandika hiyo sehemu unaichukua, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka, na unaweka hilo swali.
Mhm.
Lazima utoe idhibati.
Dhibati.
Kwa hivyo unaandika nambari ya Kirumi ya kwanza, unasema swali balagha, na unaandika hilo swali balagha ni gani, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka. Mbinu ya pili, hatuna panya na paka hapa.
Mhm.
Kwa hivyo kuna watu wanarejelewa. Kwa hivyo mbinu hiyo inaitwa jazanda au stiari.
Jazanda. Aha.
Unaficha maneno fulani au tuseme moja kwa moja. Nikisema kwamba tangu lini simba akakosa kuogopewa, na nilikuwa nazungumza na wewe, pengine simaanishi simba, namaanisha pengine mkurugenzi wa kampuni hili.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mkurugenzi wa kampuni hili, kwa sababu ni mtu mwenye mamlaka, aweza kuwa ni simba.
Mm.
Lakini unasema unajua kuna mbinu mbili pale, kuna istiari au jazanda na vile vile kuna tashbihi. Nikisema kama ni mkali kama simba, nitakuwa narejelea tashbihi. Lakini nikisema yeye ni simba, si tashbihi, nimemlinganisha na simba. Kwa hivyo nimechukua sifa za simba nikampa, kwa hivyo ni stiari au jazanda. Kwa hivyo ukiita mtu na hulka zake ama nafasi yake, umeficha kitu fulani pale, basi unatumia jazanda.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mbinu ya jazanda au stiari, lakini katika maelezo yako unafaa utuambie paka ni nani na panya ni nani.
Mhm.
Na paka pale wanarejelewa ni akina nani? Viongozi kwenye serikali, akiwemo Mtemi Lesulia na wenzake kama vile Nanzia mkewe ambaye alikuwa na mpango wa kuchukua ardhi pale.
Mhm.
Alafu panya ni waketwa, hao watu ambao hawana uwezo, hao watu ambao wamechomewa makazi na ardhi yao inataka kuchukuliwa.
Mm.
Ndio maana wanasema kwamba hawa watu hawawezi wakashinda kesi mbele ya nani? Paka.
Aha.
Sababu paka ana uwezo na hao ni panya.
Kwa hivyo panya na paka pale inarejelea kitu fulani. Kwa hivyo mbinu ni mbili pale, kuna swali balagha na pili kuna mbinu ambayo inaitwa jazanda au stiari. Lakini usiandike vyote jazanda na stiari, unaandika moja. Utaamua aidha uandike jazanda au uandike stiari. Mwisho wa siku jazanda na stiari ni sawa.
Ukiandika pale jazanda unastahili kueleza kama mwanafunzi.
Lazima ueleze, lakini usieleze jazanda ni nini.
Aha.
Tunasema unatoa idhibati. Kwa hivyo nenda kwenye swali, chukua.
Aha.
Kwa hivyo idhibati pale ni panya ni nani? Jazanda, tuambie jazanda hii ni gani? Panya kurejelea Mtemi Lesulia na mkewe Nanzia pamoja na Mbwashu. Kisha panya, huyu ni paka sasa. Panya kurejelea Waketwa, haswa wale ambao walibomolewa makazi yao katika mji wa Matango. Naam. Nadhani swali hili ukijibu hivyo utakumpata hizo alama mbili. Swali ambalo linafuata
Hizo zimefika alama 8 mwalimu.
tumefika 8. Kwa hivyo bado 12 kwa sababu swali moja la alama ngapi? 20.
Aha.
Na unaona sehemu ya pili ni alama 12. Swali la da inasema onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Sasa pale swali halijaulizwa moja kwa moja, lakini kitu ambacho kinajitokeza wazi, onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Ukiangalia vizuri mtazamaji, utaona kwamba akina paka ni wenye nguvu, panya ni ambao wamenyimwa, wale ambao wamehiniwa, kwa hivyo wale wenye hawana nguvu. Kwa hivyo ujiulize panya ni nani na paka ni nani? Tushaeleza panya ni nani na paka ni nani. Kwa hivyo ukiangalia vizuri swali hili, shida ambayo wanafunzi huwa nayo katika maswali kama haya ni kwamba wanafunzi hawajibu swali. Tatizo ni hipo kwamba wanafunzi hawajibu swali, wanataka ukiukaji. Ni kama kuuliza tu ukiukaji wa haki katika riwaya nzima, kwamba haki imekiukwa vipi na ni nani amekiuka haki. Kwa hiyo ukirejelea muktadha huo katika sehemu hii, basi utakuwa umejibu swali. Kwa hivyo shida ni jinsi ya kujibu maswali, namna ambavyo mwanafunzi anawasilisha hoja ndio tatizo. Angalia kwa mfano kwenye kitabu, haki zipi watu wamenyimwa haki zipi? Haki ya kumiliki ardhi na mali utazungumzia. Kwa hivyo unaandika nambari ya Kirumi ya kwanza na unaandika haki ya kumiliki ardhi na mali, kisha weka kistari kifupi, eleza panya, paka kunradhi, wamewanyima panya vipi? Kwa sababu kuna watu walichomewa makazi. Kisha sema kwamba Mbwashu na Nanzia wanachomewa wana matango wana matango makazi yao na kuwafurusha, ndiposa wamiliki ardhi ile kwa kutumia stakabadhi gushi. Unaona sasa haki wamenyimwa. Kwa hivyo haki ni yao, lakini kuna mtu anawanyima haki. Utakuwa umeeleza. Nambari ya Kirumi ya pili ama hoja ya pili, zungumzia haki ya kupiga kura na kuchagua wanaotaka. Na unasemaje ama unaeleza vipi? Serikali ya Mtemi Lesulia inamteka nyara Lonare siku chache kabla ya uchaguzi. Maliba, hebu angalia kwamba mimi nawania urais. Na ni mfano tu, msiseme kwamba nawania urais.
Ni mfano mwalimu.
Ni mfano. Unajua kule nje wanasema ndio huyu wanataka kuwania urais.
Ni mifano.
Ni mifano.
Aha.
Nataka kuwania urais, nina wafuasi wengi. Afu siku moja sasa, kesho ndio siku ya kupiga kura ama kuchaguliwa, natoweka.
Wengi watahisi kwamba yule mpinzani wako labda yeye ndiye amesababisha kutoweka kwako,
Naam, mara nyingi ni hivyo kwanza, kwamba nimetoweka kwa sababu kuna watu fulani ambao wamefanya nini, hawataki niwanie nafasi ile. Na kama katiba kwanza inamaanisha kama katiba kwanza ipo kwamba lazima mtu ambaye anawania awe ndiposa apigiwe kura, basi watakuwa wameshama nini, wameshinda, kwa sababu sipo.
labda una makali fulani.
Na kama katiba inasema kwamba mtu ambaye anagombea asipokuwa asipigiwe kura, basi siwezi pigiwa kura kwa sababu sipo. Kwa hivyo wanatekwa nyara Lonare. Na kwa nini wanamteka nyara? Kwa sababu wanataka ashindwe katika uchaguzi huu. Kwa hivyo haki ya wanamatuo ya kuchagua kiongozi ambao wanataka inakandamizwa, haswa Waketwa, kwa sababu huyu mtu alikuwa Mketwa. Kuna jamii mbili pale, Waketwa na Wakule. Waketwa ni maskini, Wakule ni wale watu ambao wanajiweza. Na mara nyingi watu ambao wamekandamizwa sana ni Waketwa. Kwa sababu hata viongozi wenye serikali, hata mtemi mwenyewe ama kile ambaye anaongoza nchi ya Matuo anatoka katika jamii ya Wakule. Kwa hivyo Wakule walikuwa wanatoa kazi serikalini, Wakule wenyewe ndio wanaongoza, na mwisho wa siku wanawakandamiza wale wa chini. Kwa hivyo hawa wa chini ndio panya sasa.
Aha.
Na paka sasa ni wale ambao wana uongozi.
Uongozi. Na pia vile vile kuna paka wengine ambao wapo karibu na uongozi na wanatumia nafasi yao ya paka kutafuta ama kuwawinda panya kwa njia tofauti tofauti.
Unaongoza ambao ni Aha. Aha.
Kwa hivyo haki nyingine ambayo walinyimwa ni haki ya kupata bidhaa ambazo zinastahili ubora. Hiyo ni haki ambayo wamenyimwa. Sababu gani? Mzee Sagilu anaagiza bidhaa gushi. Yeye ni mwanabiashara lakini ni rafiki ya mtemi hivi. Ni kama wale rafiki wa rais wako hivi. Sasa yeye anafanya biashara sana. Mara nyingi yeye kodi halipi. Yeye anaagiza tu bidhaa, halipi kodi. Kitu kingine ambacho anafanya kando na kuagiza bidhaa bila kulipa kodi, yeye mwenyewe anaendesha shughuli ambazo ni haramu. Mfano, kuna wakati fulani ameagiza maziwa yenye sumu, na maziwa hii inafaa itumike na watoto. Watoto wakahara sana nchi ya Matuo, watoto wakalazwa kwenye hospitali karibu waage dunia. Kwa hivyo alisababisha afya ya watoto kuwa hatarini kwa sababu tu ya kitu kimoja, aliagiza maziwa, na kwa sababu maziwa yale yalikuwa yanatakana yaishi muda mrefu, walikuwa wameweka kemikali ya kuhifadhi, na hiyo kemikali ilikuwa na sumu.
Aha.
Na ajabu ni kwamba baada ya kufanya hili tukio hakuna hatua ilichukuliwa
Ni kwa sababu ya ukaribu wake na aha.
na mtemi ama rais. Kwa hivyo wenye haki wananyima wale ambao hawana haki haki zao. Kwa sababu ya nini? Hao ni paka. Kumbuka tunarejelea tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka. Kwa hivyo paka wana mamlaka. Ufisadi. Ufisadi, kwa sababu ufisadi pia vile vile ni kunyimwa haki ya uongozi bora. Kwa hivyo unajua ukiwa fisadi inamaanisha kwamba kuna watu wataumia pale chini.
Yes.
Na mara nyingi watu ambao wanafisidi ama ni wafisadi ni wale watu ambao wana mamlaka kwenye serikali na uongozi.
Sana.
Nchi nyingi za Kiafrika watu ambao huwa ni fisadi ni wenye serikali. Kwa hivyo kuna ufisadi ambao unaendelea. Mfano, mtu wa chini analipa kodi. Bidhaa, mfumuko wa bidhaa, bei ya bidhaa inaonekana sana nchini Matuo. Watu ambao wanapata joto lile la mfumuko wa bei za bidhaa ni wananchi wa kawaida. Nakumbuka mfumuko wa bei ya bidhaa inaletwa na kina nani? Akina Sagilu na wenzake, akina Mbwashu, wale wafanyabiashara ambao mwisho wa siku wanakandamiza watu. Kuna haki nyingine ambayo pia vile vile inajitokeza pale, haki ya kuheshimiwa na kupewa nafasi sawa katika jamii. Wanabaguliwa katika serikali. Wale wa kule wanapewa nafasi katika serikali, wale waketo huko chini hawapewi nafasi ya uongozi.
Mwalimu, hiyo ni haki sawia na ya kuwa na uhuru, freedom.
Ni tofauti kidogo, kwa sababu haki ambayo tunarejelea ni, unajua, ukiwa umechagua serikali una haki ya kuwa sehemu ya hiyo serikali kwa sababu unalipa ushuru.
Aha. Aha.
Sasa wakiwa wamesema kwamba hata katika serikali nyadhifa ambazo wanapeana hawapatii wananchi wa hapa chini na jamii fulani, inamaanisha kwamba wamenyimwa haki ya kuwa katika serikali ama kupewa nyadhifa na kazi kwenye serikali na kwenye taasisi mbalimbali. Na ndio maana wameleta hii wanasema wanaita upana wa serikali. Wanasema ni broad based ama kitu kama hicho.
Aha.
Sasa kila mtu.
Serikali ambayo inahusisha kila mmoja.
Sasa wale, kwa sababu wanasema kila mtu mwisho wa siku anafanya nini? Mwisho wa siku anasema kila mtu anafanya nini? Analipa wapi?
Unanikumbusha mbali sana. Serikali ambayo inahusisha kila mmoja.
Kila mmoja awe kwenye serikali. Na sisi tumepigania hili katika nchi ya Matuo kwamba mwisho wa siku wananchi wote wapo sawa, tuwashirikishe wote kwenye serikali. Hili swala la jamii fulani. Na unajua katika kitabu hiki cha nchi ya Matuo kilikuwa kinafanyika hivyo kwamba nchi ya Matuo ilikuwa ikiendeshwa na jamii moja, Wakule. Waketwa wote ambao ndio walikuwa wengi na walikuwa wanafanya kazi kwa bidii na ndio wanamiliki biashara nyingi, wote hawakuwa wanasikizwa. Jamii ya mtemi peke yake ndio walikuwa wanapata nafasi. Kwa hivyo wamenyimwa haki. Unajua kuna haki ya kimsingi ya kupewa kazi kama unahitimu na vile vile unastahiki kupewa hiyo kazi. Kwa hivyo kuna hilo swala. Nadhani mwanafunzi akirejelea swali la pili katika muktadha huo, basi atachukua zile alama. Hatuwezi tukapatia hoja zote, lakini tunakuelekeza mwisho wa siku mwanafunzi, mwalimu, zamia hiyo kazi, uangalie Tumesema tunataini toni, maudhui na mtindo. Kwa hivyo tumeangalia pale na
Na labda mwalimu katika hapo hapo sijui kama pia unyanyasaji unajitokeza pale, dhulma.
Dhulma ipo. Naam, dhulma iko. Kwa hivyo kuna haki ya kulindwa na serikali. Kwa hivyo ukidhulumiwa basi na maisha hujalindwa. Kwa hivyo itakuwa ni jibu, lakini sasa unafaa utambue ile haki ambayo imekandamizwa kwanza. Kwa hivyo ni haki ya kulindwa na serikali.
Aha.
Serikali ndio inakuwa dhalimu. Na vile vile kumbuka hata Lonare kutekwa nyara, amenyimwa haki ya kimsingi ya kupewa nini? Usalama. Serikali inafaa, unaona hata kama hao viongozi, hata kama upo kwenye serikali, viongozi ambao ni wanasiasa, si unaona wanapewa usalama? Kwa hivyo serikali inafaa kukuhakikishia usalama wako. Kwa hivyo mwisho wa siku ukija ama ukitekwa nyara na serikali ambayo ilifaa kuhakikisha kwamba una usalama, basi umenyimwa haki ya kupewa usalama.
Aha.
Naam.
Vizuri. Aha.
Swali la tatu. Kwa hivyo tumemaliza swali la pili. Akiandika hoja 12, kumbuka pale zilikuwa hoja 12, hatuwezi kupatia 12 zote. Ilikuwa ni kazi yako ni nini?
Aha.
Lazima uangalie. Kwa hivyo tunaenda kwa aidha tunaona pale wamesema jibu swali la pili au la tatu. Kwa hivyo utaangalia wewe mwenyewe upime gani unaweza kufanya. Swali la tatu linasema kuna waliomuita mnyakuzi huku wengine wakimuita dudumizi, kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa. Kauli hii nimeirejelea sana hapa na Hiran anaipenda sana, nitakwambia kwa sababu gani. Jadili sifa nne za anayerejelewa katika dondo hili, alama 4. Karibu mwenzangu. Sasa kuna dondo nyingine tofauti sasa. Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Kisha mtu mwingine anasema hata usiniletee, sina hamu ya chai mwenzangu, nina machungu moyoni, ndiposa nimekuja unisaidie kuyapunguza. Kuyamaliza hutaweza. Swali la kwanza pale nimesema weka dondo hili katika muktadha wake. Weka dondo hili katika muktadha wake, alama 4. Kisha fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno yaliyokolezwa. Ni kama kuambiwa the words that are bolded, yaliyokolezwa. Kwa hivyo unaangalia pale maneno ambayo yamekolezwa ni gani? Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai.
Chai.
Tumekoleza yale maneno. Kwa hivyo weka dondo hili katika muktadha wake, kisha ba fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno yaliyokolezwa katika kuendeleza ploti kwenye riwaya Nguu za Jadi, alama 4. Kisha sehemu ya hizo sasa ni alama ngapi? 8. Zimesalia alama ngapi? 12. Kwa hivyo alama 12 ambazo zimesalia pale, hebu tuangalie swali la cha. Swali la cha ni eleza machungu ambayo msemaji wa maneno yaliyokolezwa anayo moyoni, ambayo angependa asaidiwe kuyapunguza katika riwaya Nguu za Jadi. Kwa hivyo huyo mtu, lakini katika riwaya nzima ana machungu gani? Na si machungu tu, anataka asaidiwe kuyapunguza. Kisha da inasema jadili mbinu ambazo Mtemi Lesulia alizitumia kubakia uongozini, ukirejelea riwaya Nguu za Jadi. Kwa hivyo ameongoza muda mrefu. Swali ni je, ametumia mbinu zipi? Kuna mbinu ambazo alikuwa anatumia ambazo tutazirejelea. Kwa hivyo tuanze na sehemu ya kwanza ambayo inasema vipi? Kuna waliomuita mnyakuzi, kuna wengine walimuita dudumizi, kwani alinyemelea viota vya wengine. Na kumbuka mtazamaji, turejelee viota hapa. Tutakuambia kwa nini turejelee viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa.
Yeah.
Maliba, ni vyema kukuambia kwamba anayerejelewa hapa ni mtu ambaye alikuwa mwanamke hampiti.
Aha. Mwanamke?
Hampiti. Huyu mtu amechukua mpaka mchumba wa mtoto wake mwenyewe wa damu alipita naye. Rafiki yake wa karibu ambaye ni kama rais, Mtemi ni kama rais wa nchi, amezaa na mke wa rais. Na alikuwa na vimada wengi kando na mkewe. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mzinifu sana. Ndio maana anasema kwamba hakuna mtu aliyeoa katika nchi ya Matuo aliyempenda. Kazi yake ilikuwa ni kubomoa, kunyemelea viota vya wengine na kubomoa, hajengi.
Hajengi.
Kwa hivyo wanataka sifa za huyu mtu. Huyu mtu ni nani? Ni kama kuuliza tu huyu mtu ni nani. Kwa hiyo wamesema jadili sifa nne. Wanataka sifa nne. Huyu mtu tunamjua ni Mzee Sagilu. Kwa hivyo wanataka sifa za Mzee Sagilu, swali la kwanza. Kwa sababu wamesema jadili sifa nne za anayerejelewa. Kwa hivyo sifa za Mzee Sagilu ni sifa zipi? Na hapa kuna njia ya kuandika sifa. Lazima utoe sifa.
Si kila kitu ni sifa. Sifa ni maneno fulani ambayo yanawekwa. Kwa mfano, ikiwa mimi napigania jamii yangu kila wakati, sitaki watu wengine, basi mimi nina ukabila. Kwa hivyo sifa yangu itakuwa ni mwenye ukabila. Sio kama tunaelewana?
Tunaelewana vizuri sana.
Iwapo mimi nafuja mali ya umma, nipo kwenye afisi, kazi yangu ni kutumia pesa za hela za watu ambao ni wananchi bila kujali kwamba hizi pesa ni za umma, naiba ama nafisidi, basi sifa yangu ni kwamba mimi ni mfisadi. Mimi ni fisadi kwa sababu nachukua pesa na rasilimali za wananchi. Iwapo mimi kama sasa hiyo sifa yake inajitokeza pale, kazi yake ni kunyemelea viota vya wengine, hajengi, anabomoa. Sifa yake pale ni mwenye tamaa.
Aha.
Na si tamaa tu, tamaa na ubinafsi, kwa sababu unajitakia mpaka mtoto wako mwenyewe, unachukua mrembo wake mchumba, una kwa hivyo sasa yeye kila saa anavifikiria kuhusu yeye mwenyewe.
Ni kujitakia.
Sasa wakati unajibu swali kama hili, tambua sifa, eleza. Wakisema sifa nne, unapeana nne. Na mara nyingi hata kama alama ni nne na hujaambiwa sifa nne, peana tu sifa nne. Kwa sababu sifa moja alama moja.
O, si tano, sita.
Tena sita tutaangalia. Wamekwambia tu sifa nne na unapeana saba. Unapoteza muda wako kwa sababu mimi natafuta nne.
Aha.
Nitaangalia 1 2 3 4 5 6 7, pengine ujisaishie mwenyewe.
Kwa zile za kwanza.
Naam. Kwa hivyo hata ukichukua sifa ambayo ni sawa, uweke mwisho. Na sifa yako ya kwanza umeweka uongo, utakuwa umepoteza muda wako bure. Angaa hata ungechukua ile sifa uiandike, kwa sababu mimi naangalia nne.
Aha.
Swali limeniambia zozote nne. Kwa hivyo sina haja na 5, 6 na 7. Kwa hivyo ukisema ni mwenye ukabila, lazima ueleze kwamba ni mwenye ukabila kwa njia gani. Unasema kwamba ni mwenye ukabila, unasema kwamba yeye na wenzake akiwemo Mtemi Lesulia waandika na kuwahusisha kwenye serikali wakule peke yake katika uongozi. Ni mwenye tamaa na ubinafsi. Kwanza tunavyozungumza, mhusika mkuu ambaye ni Mangwasha ana shida kwa sababu huyu mzee Sagilu amekuwa akimvizia. Huyo ndio mtu ambaye alifuata muda mrefu bila kufaulu, lakini watu wengine hao wote amepita nao huyu mzee Sagilu. Kwa hivyo mzee Sagilu ni mwenye tamaa, mzee Sagilu ni fisadi. Wanasema kwamba alikuwa akiagiza bidhaa gushi nchini bila kulipa nini? Kodi. Huo ni nini? Ufisadi. Vile vile hajawajibika. He is not responsible, hajawajibika. Utakuwaje na vimada takriban dunia nzima na uende usambaratishe familia yako kwa kumnyang'anya mwanao? Kwa sababu anamnyang'anya Mashauri, mpenzi wake ambaye alikuwa Cheia. Anafanya usuhuba na Cheia, japo Cheia ni mchumba wa nani? Mashauri. Na Mashauri mtoto wake, mtoto wake wa damu. Kwa hivyo huyo pia vile vile hajawajibika. Labda swali la pili, tukitazama swali la pili linasema kwamba swali ambalo linafuata linasema baada ya pale kuna karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Hata usilete sina hamu ya chai mwenzangu. Nina machungu moyoni ndiposa nimekuja unisaidie kuyapunguza. Au dukuduku pale kwa kumaanisha kuna kitu kiliachwa, kisha kuna kuyamaliza. Swali la kwanza ni weka dondo hili katika muktadha. Kumbuka kuna kauli mbili pale. Alafu swali ambalo linafuata ni fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya yaliyokolezwa katika kuendeleza ploti katika riwaya Nguu za Jadi. Na ploti si ploti ile ya shamba, ni ploti ya jumla ya matukio katika kazi ya fasihi.
Aha, aha. Aha.
Kwa hivyo sehemu ya kwanza inasema weka dondo hili katika muktadha wake. Kauli ni mbili. Kwa hivyo nafaa tuambie kauli ya kwanza ni ya nani na kauli ya pili ni ya nani. Kauli ya kwanza ni ya Mbugulu kwake Mangwasha. Lazima utaje ni nani na anaambia nani. Kwa hivyo nimesema kauli ya kwanza ni yake Mbugulu kwake Mangwasha.
Mangwasha.
Kauli ya pili anajibu sasa. Ni jibu sasa. Kwa hivyo lazima useme kauli ya pili ni jibu lake Mangwasha kwake nani? Mbugulu. Kisha tuambie hao watatu wako wapi? Mangwasha na Mbugulu walikuwa nyumbani kwa Mbugulu uani. Uani ni sehemu fulani unaweza kuamua kwa boma, kwa mfano mkaketi pembeni mkaanza kujadili masuala yenu. Kisha ni nini haswa wanazungumzia? Mbona anazungumzia kwamba ameenda pale ili asaidiwe? Mbona amesema kwamba hataki hata kikombe cha chai? Mbona asitake chai? Iwapo anatoka magharibi Maliba, mbona asipende chai?
Anataka tu kwamba hata hana chai. Ni kama mwambie mtu aje kwako. Ni kama sasa Palinyanga aje nyumbani alafu nimwambie karibu chai, alafu Palinyanga akatae. Aseme hata sina haja na chai. Ukisikia mtu anakataa chakula, naambiwa Mwafrika, jua kuna shida kubwa, hata hiyo chakula si shida.
Aha. Hata kama ana njaa.
Usikie mtu anasema hata sina haja na chakula.
Mm.
Weka chakula kando. Kuna kitu hapa nataka tuzungumzie.
Alafu pia pale akielekea mbele anasema kwamba nimekuja tu nipunguzie.
Kumaanisha kwamba ni mtu ambaye hata kichwa kinaweza kikaruka. Kwa hivyo anaona kwamba huyu rafiki yake pengine angaa atamuhakikishia kwamba angaa haya mawazo yatapungua na anavyohisi pengine mambo yatafanya nini, yatabadilika. Kwa hivyo ukiangalia vizuri utapata kwamba Mangwasha alikuwa ameenda kwa Mbugulu kutafuta usaidizi
Mm.
baada ya Mrima kuhama. Ushaisikia mume amehama boma? Hapa mume alihama boma,
Si rahisi Kiafrika.
lakini huyu alihama.
Mm-hmm.
Alihama boma akaacha mke na watoto akaenda kunywa pombe. Mara nyingi mke ndiye anatoroka ama anatoweka kisha unamtafuta.
Mara nyingi.
Hapa sasa mke anataka kwenda kutafuta mume kwa sababu mume amefanya nini? Ametoweka.
Mm-hmm.
Swali ambalo linafuata lazungumzia umuhimu nadhani wa msemaji wa maneno haya yaliyokolezwa. Kwa hivyo maneno ambayo yamekolezwa ni nini? Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe. Kwa hivyo huyu mtu ni nani? Kwa hivyo usipojua nani alisema utakuwa unaanguka. Aliyesema maneno hayo ni nani? Ni Mbugulu. Mbugulu yule rafiki yake ndiye alimwambia karibu.
Mm-hmm.
Kwa sababu nikija kwako unaniambia karibu. Sasa wanataka ueleze, eleza umuhimu wa msemaji wa maneno. Kwa hivyo nikuambiwa eleza umuhimu wa Mbugulu katika kuendeleza ploti kwenye riwaya za Nguu za Jadi. Nimesema ploti ni nini?
Umesema ploti ni matukio ya riwaya kwa ujumla.
Naam. Naam. Vitu ambavyo vinatokea, plot katika Kiingereza plot, development of plot, mambo ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi. Huwa nimependa kutumia mifano ambayo watu wanajua.
Mm-hmm.
Kulikuwa na kipindi fulani kinaitwa Maria wakati fulani.
Nakijua kwenye televisheni moja.
Naam. Sasa hicho kipindi cha Maria ukiwa makini, kulikuwa na development of plots sana.
Aha.
Wakati fulani mpo kwenye umaskini umaskini hivi.
Ah.
Wakati fulani sijui mpo kwenye jumba fulani la kifahari. Wakati fulani tena mpo kazini. Kwa hivyo ploti ni matukio na matukio yanatokea tofauti tofauti. Mtu fulani amehama kwao, ameenda kuishi sijui wapi. Mtu fulani tunagundua kwamba ni mtoto wa mtu fulani. Hayo matukio sasa ndio nini? Ndio ploti.
Marafiki tena maadui.
Naam, mandhari, kazini, nini kimetokea, familia nani na nani, hivyo vitu vyote, migogoro mbalimbali, hivyo vitu vyote ndio ploti katika kazi ya fasihi.
Ah, ah, ah.
Kwa hivyo wakati unajibu hili swali la ploti, hakikisha vipengele vya kiploti vimeshughulikiwa. Vipengele huwa ni nini? Wahusika, utataja maudhui, utataja funzo, migogoro, maadili ambayo tunapata, dhamira ya mwandishi inajitokeza pale ni nini, na vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hivyo wakati kwa mfano unaonyesha ukishapata kwamba ni Mbugulu, unajiuliza Mbugulu anaendeleza vipi ploti katika riwaya Nguu za Jadi. Jambo la kwanza, marafiki huwa wanajengana. Wajua nikija hapa nianze kuzungumza kwenye runinga na wewe umeketi hapo unaelekeza, alafu uulizwe eleza umuhimu wako katika kukuza kipindi hiki.
Aha.
Utasema jambo la kwanza, mtu atasema jambo la kwanza, unakuza Mwalimu Witkins kama mwalimu wa fasihi.
Mhm.
Na unasema kupitia kipindi hiki pamoja na wewe Mwalimu Witkins anaeleza namna ya kutaini toni, maudhui na mtindo katika riwaya Nguu za Jadi. Utakuwa umejibu.
Mm, mm.
Sasa katika muktadha huu ukiangalia huyu mhusika Mbugulu ametumika vipi au anajenga vipi ploti? What are we able to know through him or her? Tunajua nini kwa sababu ya yeye? Kwa sababu kama angekuwepo hiyo sehemu hatungepata chochote.
Mm, mm, mm.
Ukipata sehemu hiyo basi utakuwa sawa. Kwa hivyo jambo la kwanza, anajenga mhusika Mangwasha kama mjasiri.
Mhm.
Kwa sababu alimwambia Mangwasha kwamba usiende katika sehemu ya starehe, kwamba unajua alikuwa anataka kwenda kumtafuta mumewe na mumewe alikuwa ameenda kukunywa pombe katika eneo fulani. Sasa akaambiwa kwamba upaswi kuenda kwenye eneo ya starehe kufanya nini? Kufuata mmeo kwenye starehe, hairuhusiwi Kiafrika. Lakini aliyekuwa anaambiwa hakusikia.
Kwa hivyo hilo swala la kutosikia na kuelekea kule inaonyesha kwamba yeye ni jasiri. Kwa hivyo anamjenga mhusika Mangwasha kama jasiri.
Jasiri.
Kisha unaeleza kwa nini Mangwasha ni jasiri. Jambo jingine ni kielelezo cha wanawake ambao wamewajibika katika jamii. Anajenga huyu mhusika, bado anajenga mhusika Mangwasha kama mhusika ambaye amewajibika katika jamii. Amewajibika sababu gani? Anapigania haki za familia yake akiwemo mmewe na kutafuta namna ya kufanya familia yake iwe imara. Wajua familia ni, nadhani ni asasi ya ndoa ni asasi ambayo ina changamoto nyingi sana. Wakati mwingine watu wanaona picha ya nje tu kwamba watu wamefurahi kwenye ndoa, lakini ukiangalia vizuri masuala ni mengi sana kwenye ndoa. Watu wanapitia mengi.
Mengi sana.
Watu wanapitia mengi. Umepitia mengi pia wewe.
Mengi sana. Na pale mwalimu, pale swali la ploti mara nyingi nimekumbana na maswali kama hayo mitihani ambayo si ya kitaifa. Swali la ploti limeonekana mara si moja, kila wakati swali la ploti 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 linaashiria kwamba huenda mtihani wa kitaifa lika
Au upo sawa. Ploti huenda likajitokeza, na hata kama si katika Nguu za Jadi, hata vitabu vingine vile teule, kuna Bembea ya Maisha, kuna Mapambazuko ya Machweo. Ploti inaweza hata katika ushairi unaweza uliza ploti. Ploti ni sehemu ya fasihi. Kwa hivyo ploti inaweza ikatahiniwa katika kazi yote ya fasihi. Kwa hivyo leo tunazungumzia Nguu za Jadi. Huenda hata ploti sikuja katika Nguu za Jadi, lakini ije katika Bembea ya Maisha. Hata ikikosa Bembea ya Maisha, inaweza ikaja katika hadithi yoyote kwenye diwani, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kitu cha kimsingi ni kwamba mwanafunzi ajue kwamba katika ploti tunaangalia jumla ya matukio. Ni nini haswa kinakuzwa na huyu mhusika? Ni nini ukitoa huyu mhusika hatuwezi tukatambua kwamba huyu mhusika asipokuwa hicho kitu hakiwezi kafanyika kwenye kazi ya fasihi. Ndio mchango wake. Anaendeleza plot. She is developing the plot. Kwamba akitolewa ama leo kama angekuwa kitu fulani akingetokea. Kwa hivyo mwanafunzi arejelee kila kitu ambacho anaweza akajua kwa sababu ya mhusika huyu Mbugulu.
Mara nyingi huwa swali la alama kati ya ngapi?
5, 5, 7, haipiti 7.
5, 7.
Mara nyingi ni alama 5, 7.
Alama nzuri.
Haipiti pale.
Aha.
Alama 5, 7.
Aha.
Swali ambalo linafuata lilikuwa linarejelea machungu. Swali linasema kwamba eleza machungu ambayo msemaji wa maneno yaliyokolezwa anayo moyoni ambayo angependa asaidiwe kupunguza katika riwaya Nguu za Jadi. Kwamba wanataka utuambie huyu mtu ambaye tunarejelea ana machungu gani? Kumbuka tayari kuna machungu fulani. Kwa hivyo machungu ambayo tunarejelea ni machungu ya Mangwasha. Ni kitu kipi hasa? Lakini sasa unarejelea kwenye riwaya nzima, usirejelee katika muktadha ule peke yake.
Aha.
Kuna dhuluma za kikazi. Kazini anapofanya kazi Mangwasha. Kwa hivyo unarejelea chochote ambacho Mangwasha alipitia ambacho ni machungu, ni jibu ama jawabu. Kuna kazini alipokuwa anafanya kazi, kuna machungu yalikuwa yamejaa. Kwenye ndoa yake ama familia yake kuna machungu ambayo yalikuwa yamejaa. Makazi ambayo anaishi ni makazi duni, hayo ni machungu. Watoto wake Sayore na Kajewa hawana hata sare ya kwenda shuleni, machungu anapitia. Ndoa yake inasambaratishwa na mzee Sagilu, machungu ambayo anapitia. Mzee Sagilu baada ya kutafuta huyu mwanamke, na ni mtu ambaye ni katili, baada ya kumtafuta huyu mwanamke akashindwa kumpata, mzee Sagilu aliamua kutumia mbinu zingine. Akaenda akajua kwamba shida yao tu ni umaskini, akachukua pesa, akaenda kwa mmeo akampatia pesa, akamtorosha nyumbani. Mmeo akaenda kuishi ulevini. Njia tu ya kusambaratisha nini? Ndoa yake.
Aha.
Kisa na maana anamtaka mkewe. Kwa hivyo mtu anataka mkeo, anakuja anakupatia pesa, wewe unadhani kwamba anakujali, anakutoesha nyumbani, unatelekeza familia yako, kumbe nia yake ni mwanamke huyu. Waona sasa? Sasa kuna hilo swala pia vile vile kwamba mwisho wa siku katika riwaya nzima Mangwasha alipitia matatizo mengi. Nadhani shida ambayo inaweza kumbana na mwanafunzi hapa katika sehemu hii, mwanafunzi anaweza akaamua kwamba pengine apeane machungu ambayo yanafungamana na muktadha wa dondoo peke yake. La, wamesema riwaya nzima, yale masuala ambayo yanamuathiri katika riwaya nzima. Kwa hivyo angalia tu huyu mhusika ni kitu kipi ambaye ana machungu. Sababu ukiwa una matatizo huwezi kuwa na hauna machungu.
Na hili lazima uwe umesoma kitabu mwalimu.
Lazima uwe umesoma. Kwa sababu huwezi ukataja machungu, utataja machungu ya uongo. Lazima iwe ni kitu ambacho kimemwathiri. Kinamwathiri kama kumkosa Mrima ama kumkosa mmewe, missing the husband. Hayo ni machungu. Huyu ni mwanamke ambaye ameolewa, mumewe ametoroka. Unaona sasa? Lakini sasa unajua lazima utajieleza eleza, utafute njia ya kuleta ile swala moja kwa moja. Baada ya kusoma kitabu, ni kitu kipi hasa ulikidondoa pale? Na mara nyingi hivi vitu vipo wazi, unaviona tu pale moja kwa moja. Kuvunjiwa ndoa. Watu wamevunja ndoa pale, ndoa yake imevunjwa. Kutoolewa na Lonare pia ni swala ambalo
Jitokeza.
kutoweka, kunradhi, si kutoelewa, kutoweka kwa Lonare. Lonare alikuwa mtu ambaye alikuwa anapigania pia vile vile kiti kile cha Mtemi, na alikuwa karibu sana na Mangwasha. Kuna muda fulani Mangwasha pia akafanya nini? Akamkosa. Ule wakati Lonare alitoweka. Hayo ni machungu pia, kwamba Lonare alipotea muda mrefu haonekani. Wasiwasi kaya imeingia kila mtu, lakini kwa sababu Mangwasha ni mhusika mkuu na alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na Lonare, pia vile vile alipatwa na machungu. Kwa hivyo ile swali mtazamaji, mwisho wa siku kitu ambacho unafaa kufanya, rejelea yale machungu ambayo anapitia Lonare, kunradhi, Mangwasha. Chochote ambacho kinamwathiri Mangwasha litakuwa ni nini? Ni jibu. Swali la mwisho pale katika sehemu hii lilikuwa linarejelea mbinu anazotumia mwelekezi, sijui kama yupo anatupata.
Yupo anatupata.
Kuna swali lilikuwa linarejelea mbinu anazotumia mzee Sagi, kunradhi, Mtemi Lesulia katika uongozi wake. Kwamba Mtemi Lesulia anatumia mbinu zipi ili asalie mamlakani. Wajua mbinu zinatumika na watu tofauti tofauti. Unaona hata katika serikali hii ya sasa hivi tunavyozungumza, kuna mbinu ambazo lazima rais anatumia ili labda asalie uongozini kwa kipindi ambacho kitakuja pale mbele.
Lazima.
Kuna mikakati ameweka, kuna mbinu ili pengine awe na mlaka mwema na watu na wapiga kura, kuna mbinu anazotumia. Kama juzi nimemwona jana amekuwa eneo fulani ambalo linaaminika kwamba ni eneo ambalo hafai kukanyaga, lakini bado yupo kule.
Angali kule.
Sasa unaona kuna mbinu hapa ametumia ndiposa apate nafasi nzuri ya kuzungumza na wananchi na akubalike. Kwa hivyo huyu Mtemi Lesulia pia alikuwa ni kiongozi wa nchi ya Matuo, lakini alitumia mbinu fulani kwa sababu aliongoza muda mrefu. Ameongoza muda mrefu sana eneo hili, japo ni mtemi ambaye watu hawampendi. Sasa swali ni je, kama hapendwi, mbona yupo kwenye mamlaka? Mbona kila uchaguzi amekuwa akishinda? Kuna mbinu ambazo amekuwa akitumia. Mbinu ya kwanza ni vitisho. Vitisho. Na unasema kwamba anasambaza karatasi zenye nini? Vitisho. Wakati ambapo alikuwa anataka kuchukua ardhi ya wana Matango, alituma vijikaratasi ambavyo vilikuwa na vitisho.
Vitisho.
Kwa hivyo mbinu pale ni kutumia nini? Vitisho.
Vitisho.
Mbinu ya pili ni kutumia ukabila na familia yake katika uongozi. Watu wengi ambao wanaongoza, ambao wana kazi katika nchi hii ya Matuo ni watu ambao aidha ni wakule au wana ukaribu sana na Mtemi Lesulia. Kuteka wapinzani wake nyara. Tunaambiwa kwamba siku chache kabla ya uchaguzi Lonare anatoweka. Kisa na maana ametekwa nyara. Kwa hivyo ni mbinu. Teka mpinzani wako nyara, asijitokeze, kura ifanye nini? Ipigwe, wewe ushinde. Lakini mwisho wa siku, mara ya kwanza alifanya hivyo akashinda. Lakini ya pili sasa hii kilimuuma, vijana wanasema kilimramba.
Kilimramba.
Hakutoboa.
Aha.
Alijaribu lakini hakikutimia.
Hakufaulu.
Hakufaulu kabisa, na mwisho wa siku, kwa sababu mwisho kura ambayo tumefanya mwisho sasa alishindwa katika huo uchaguzi.
Aha.
Lakini baada ya kuongoza kwa muda mrefu, mbinu nyingine ambayo anatumia ni ufisadi. Amemiliki viwanda na biashara nyingi sana katika nchi ya Matuo ambazo zinampatia pesa. Zinampatia pesa. Nyingine, mbinu nyingine ni kufadhili uhuni. Kufadhili uhuni. Wakati fulani katika kura za mchujo, vita na rabsha zilitokea. Kisa na maana kulikuwa na ufadhili wa hizo rabsha. Kwa hivyo anatumia ufadhili wa, ama anafadhili uhuni. Na nadhani hata katika siasa za Kenya watu wanafanya hivyo sana.
Hadi sasa hivi.
Unakuwa na mkutano hata ni wa amani, lakini kuna kikundi fulani kinajitokeza pale, kipige watu, rabsha ijitokeze, usikie wakisema hatutakubali mikutano ambayo Leta nini? Fujo. Kumbe mtu aliyofanya nini? Alituma vijana pale.
Vijana.
Kuna vile vile udikteta ni mbinu nyingine ambayo anatumia. Hapatii wananchi haki zao, anakuwa ni dikteta, anaongoza serikali ambayo ni dhalimu. Kwa sababu gani ni dikteta? Wanasema kwamba nchi ya Matuo ilikuwa na sheria, lakini kauli za Mtemi Lesulia zilichukuliwa kama sheria. Aliongoza kwa mkono wa chuma. Nadhani mwisho wa siku tumepitia karatasi nzima hii na mwanafunzi karatasi hii imemfaa. Lakini labda kabla hatujamaliza turudishe, kwa sababu nadhani kuna wanafunzi wengine pengine wanajiunga na sisi ambao hawajaona kazi hii. Kwa hivyo mwelekezi kama anatupata atupatie swali kuanzia juu sasa, wanafunzi ambao ndo wanaungana na sisi ama vile vile wanafunzi kwa ujumla tu ama watazamaji wapitie yale maswali, mwisho wa siku waone kwamba maswali haya yalikuwa, kuna watu ambao unajua kuna akili hawawezi wakiwa pale kazi yao ni kupiga kelele.
Mwelekezi.
Wataanza kupiga simu baada ya kipindi wakisema jamani, tunaomba yale maswali sijui yameenda wapi. Mwelekezi sijui kama yupo
Yupo mwelekezi.
atupe maswali kuanzia juu.
Aha, kuanzia juu pale.
Kuanzia juu ndiposa wanafunzi wale wapitie.
Aha, hapo sawa.
Na swali la kwanza tulikuwa tumesema ni yapime maneno ya Mbugulu, kulikuwa na ushahidi, kulikuwa na dondoo, kuna bainisha toni, tumezungumzia toni, kuna mbinu ya lugha, tumezungumzia mbinu ya lugha. Swali la nne, mwelekezi, onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii. Pia vile vile tumezingatia na tukasema uandike hoja 12. Swali la tatu lilikuwa linasema kuna waliomuita mnyakuzi huku wengine wakimuita dudumizi, kwani alinyemelea viota vya wengine, hajengi bali hubomoa. Tumesema alikuwa ni sagili, tumepeana sifa zake. Kulikuwa na swali la tatu sehemu ya pili, kulikuwa na kauli mbili. Kauli ya kwanza, karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Kauli ya pili, hata usilete, sina hamu ya chai mwenzangu, na machungu moyoni. Na tukaangalia kauli hiyo tukapata swali jingine pale chini. Swali la kwanza ilikuwa weka muktadha wa dondoo, tukasema unasema kauli ya kwanza ni ya nani, ya pili ni ya nani. Kisha pili tukasema fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno yaliyokolezwa. Huyo msemaji alikuwa ni Mbugulu, kwa hivyo umuhimu wa Mbugulu katika kukuza ploti. Alafu swali la tatu, machungu ambayo msemaji wa maneno yaliyokolezwa anayo moyoni, ambayo angependa asaidiwe kuyapunguza. Sasa tumesema kwamba unachukua mhusika huyo, unaangalia nafasi yake nzima katika riwaya, vitu ambavyo amepitia ni vitu vipi. Alafu nne, jadili mbinu ambazo anatumia Mtemi Lesulia katika ili kubakia uongozini, ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Tumeangalia zile mbinu na mwisho wa siku tukasema kwamba angalia mbinu kisha ueleze ama fafanue hiyo mbinu. Lazima ujibu swali, lazima utoe mbinu. Kama udikteta ni mbinu. Ukisema anatumia vitisho ni mbinu. Ukisema anateka wapinzani wake nyara ni mbinu. Kisha unatueleza nani ametekwa nyara. Nadhani mtazamaji, tutakuwa tunafikia kikomo pale katika utahini wa Nguu za Jadi katika kipindi cha leo.
Labda mwalimu, kabla hatujatamatisha kabisa, wakati mwingine yule mtahini, yule mtunzi amemtaka mwanafunzi, anasema kwamba swali la kwanza ni la lazima.
Naam. Mm. Mhm.
Labda mwanafunzi ameuma nje, wanavyosema wale vijana.
Mm. Mm.
Anakimbilia lile swali la pili ndilo analijibu vizuri, ili la kwanza ameuma nje, hana hoja zozote kwa ili la kwanza.
Mm. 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 Mm.
Wewe msahihishaji, wewe ni vipi, adhabu gani utamchukulia huyu mwanafunzi?
Mm. Nitampatia mayai yake mawili ya kienyeji. Alafu ukweli atapata sufuri. Maswali huwa ni manne. Atakuwa amechemsha hilo swali, atapata sufuri. Kisha tutasonga mbele.
Huwa mna washauri wanafunzi kufanya nini mwalimu? Kwa sababu kweli mtunzi anaweza leta swali ambalo haujawahi kutana nalo ama haujui chochote kulihusu hilo swali mwalimu. Sijui kama ushawahi kutana mambo kama hayo,
Wajua swali la lazima ni swali ambalo hauwezi ukaepuka wewe kama mwanafunzi.
japo haujui.
Hata kama hujui huwezi ukaepuka, kwa sababu ni swali ambalo limeteuliwa na mtahini kama swali ambalo kila mwanafunzi anapaswa lakini mwisho wa siku wajua hilo swali lazima Ni swali ambalo huwa linaletwa moja kwa moja kutoka kwenye kazi ambayo tunarejelea. Kwa hivyo hauwezi ukatuambia kwamba mwisho wa siku kwamba wewe una matatizo hukuelewa hilo swali, kwa sababu ni swali ambalo liko kwenye silabasi. Kwa hivyo tunaambia wanafunzi kila wakati wajiandae, kwa sababu mwisho wa siku swali lolote linaweza kuja swali lazima. Nguu za Jadi swali lazima, Mapambazuko Machweo swali lazima, riwaya hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo, kuna riwaya Nguu za Jadi, au hata ushairi kama mwaka jana ilikuwa ni shairi, au fasihi simulizi. Hata mwaka huu fasihi simulizi inaweza kuja swali lazima, na wanafunzi wengi tunawajua wanaogopa fasihi simulizi, sijui watafanya nini.
Ushauri wako kwa wanafunzi wale?
Ushauri ni mmoja tu, kwamba tusiwe na mtazamo ambao ni hasi kwa sehemu fulani fulani. Mwanafunzi ambaye anafaa kupita mtihani, mwanafunzi ambaye hajafunga akili kwamba sehemu fulani mimi sipendi, sehemu fulani mimi napenda, kwa sababu ni mtaala mzima unatahiniwa. Mwisho wa siku kazi ya fasihi ina sehemu tano. Kwa hivyo hizi sehemu zote tano na hata vipengele vya uchambuzi, usituambie kwamba mimi sipendi maswali ya ploti. Wewe utaamulia mtahini atahini kitu gani? Ati mimi sipendi tu maswali ambayo yanauliza maswala ya kinaya mimi sipendi. Lakini ni silabasi na mtahini anaweza amua kwamba mwaka huu sasa mimi nataka kutahini hicho kinaya. Utaacha kwa sababu wewe hupendi. Kwamba tuwe na mtazamo chanya kuhusu kila sekta katika kazi ya fasihi. Huo ndio wasia ambao nitapatia mwanafunzi.
Kwa hivyo na pia nyinyi walimu huwa mnahakikisha kwamba mumezama kwenye vitabu hivi kuhakikisha kwamba mwanafunzi amejiandaa vizuri.
Hiyo ndio kazi tunafanya. Tunarudia, tunasoma vitabu. Kama mimi sasa hivi nimepitia hiki kitabu na wanafunzi zaidi ya mara 6. Ukiwauliza dondoo wanafaa kuambia tu kurasa fulani.
Mwanafunzi ana sababu ya kusema kwamba
Hana sababu. Hana. Leo tunasema hadharani, hana sababu. Hamna, huwa naambia watu kwamba hamna njia ya mkato kwenye masuala ya utahini. Njia ni moja tu. Jiandae, soma, elewa. Ukisoma uelewe na uwe na matini kwenye kichwa, swali lolote utajibu.
Jiandae, soma na elewa.
Naam.
Mwalimu, neno lako la mwisho ama sijui kama una la ziada?
La ziada sina, labda tukutane weekend kesho. Weekend kesho tuna makala special nadhani katika fasihi. Tutakuwa tunarejelea Mapambazuko ya Machweo, utahini katika Mzimu wa Kipwerere na Toba ya Kalia. Kwa hivyo wale ambao wana matatizo kwenye Toba ya Kalia na Mzimu wa Kipwerere, weekend kesho ni siku yenu. Kwa hivyo kutoka kwangu sina la ziada. Uwe na weekend njema. Nipate kwenye mitandao ya kijamii, majina yangu ni yale yale, Brian Witkins kwenye Facebook, YouTube, Twitter. Kisha vile vile barua pepe. Kuna wale ambao huwa tunawatania mtihani tunawatumia kwenye barua pepe. Shule kadhaa tunafanya hivyo sana. Kwa hivyo iwapo unataka kuzungumza nami katika masuala rasmi, barua pepe ya kwangu ni oderowitbrian@gmail.com na vile vile nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932. Kutoka kwangu mimi sina la ziada hadi weekend kesho.
Mtazamaji, nami pia vivyo hivyo sina la ziada. Dakika 35 zimedondoka baada ya saa 6. Asante kwa kuwa nasi. Awamu ya kwanza iliondoka, ya pili ndio hii pia tumetamatisha. Mwelekezi wetu amekuwa kijana Kelvin Kibet, kijana mdogo lakini mambo mengi kichwani, anayatenda mambo mengi sana. Mtazamaji, asante, tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Dawati la lugha tumetamatishia papo hapo. Asante.
Baba na mama, vijana, kitukuzwe